Baadhi ya wafanyabiashara wa mahindi kaunti ya Busia wameteta kuhusu marufuku ya kuagiza mahindi, wakati ambapo baadhi ya wakulima wanashabikia hatua hiyo ya serikali. Wafanyabiashara hao wanasikitikia mizigo yao kuzuiliwa kuingizwa hapa nchini kutoka taifa jirani la Uganda kufuatia marufuku hiyo, huku wakikadiria hasara si haba.
Hii ni baada ya Wizara ya Kilimo nchini kupitia kwa Mamlaka ya Kilimo na Vyakula AFA kuandika barua hiyo ambayo imezua tumbo joto miongoni mwa wafanyabiashara wa mahindi na kusitisha shughuli za kuingiza mahindi hapa nchini kutoka mataifa jirani kwa kigezo kwa asilimia kubwa mahindi hayo yana kemikali ya aflatoxin. Wafanyabiashara hao wakiongozwa na Ann Wangoi na David Mwaura wameelezea kusikitishwa kwa amri hiyo ilifanywa kwa ghafla bila kuwahusisha, ikizingatiwa kuwa tayari walikuwa wameagiza kiasi kikubwa cha mahindi ambayo imefungiwa nchini Uganda na sasa imeanza kuharibika.
Hatukuwa tumepewa notice na tulikuwa tumenunua mahindi na tukaanza kupakilia mahindi. Hata sisi pesa yenye tunafanya nayo biashara ni maloni tumepewa kwa bank. Na kwa hivyo tunaomba serikali itukubalie tutoe mahindi zetu, ili tutoe mahindi zetu zenye ziko Uganda, ingine iko Maraba, ingine iko Kampala, popote penye Uganda iko kuna mahindi zetu za wafanyabiashara.
Hatukupewa hata kuambiwa ni kwa nini itafungwa na itafungwa lini. Ni barua imekuja saa 6 na tukaambiwa mahindi haingii tena. Wengine wameshikwa jana, tumewatoa police station.
Pia niko na mahindi Uganda kama trela 10 ya customers wangu nimenunulia Uganda, na document nilikuwa nimeprocess.
Wakiongea na kituo hiki katika mpaka wa Kenya na Uganda mjini Busia, wafanyabiashara hao wanatoa wito kwa serikali kuwapa muda ili kuuza mahindi ambayo tayari walikuwa wameagiza, mbali na kuleta mitambo ya kupima kemikali ya aflatoxin katika mpaka huo na kusuluhisha utata huo.
Kila wakati tunapeleka mahindi Nairobi, tunapeleka Mombasa na inakuliwa huko. Tukiambiwa kuna sumu hatuelewi. Na kama iko na sumu, tunaomba serikali iweke mashini hapa ya kupima mahindi. Kama iko na aflatoxin, hiyo mahindi irudishwe. Ile iko sawa ipite.
Toke Uganda tupeleke Kenya, hata kama ni kutesti itestiwe pande ya Kenya, alafu tutakuwa safe hapo. Lakini bila hivyo pesa ya Wakenya yote itaungua Uganda.
Na tusaidie walete mashini ya kupima aflatoxin, walete hapa custom, ile mahindi itakuwa sawa ipate kuingia, ile kama haijakuwa sawa ipate kurudishwa.
Aidha, wanadai kuwa huenda kuna njama mabwenyenye fulani nchini kutaka kujinufaisha kwa biashara hiyo kutumia mbinu ya marufuku.
Sisi maoni yetu tunaona kwamba vile hii barua iliandikwa na imeandikwa saa 6 na ikasemekana hakuna gari inatoka, tunaona ni kama kuna kitu imepangwa na kuna mpango, maybe kuna pesa mahindi watu wanataka kuimport, na hii yetu tumenunua na pesa yetu ya mikopo inakatazwa. Kwa hivyo tunaomba serikali iangalie mwananchi wa kawaida.
Shaka ya kuwa pengine kuna mabwenyenye hatujui, kwa sisi ni wafanyabiashara wadogo sana.
Sio ati hizi mzigo yenye huwa tunaleta Kenya haijawahi pimwa. Tuko na Kenya Plants Inspectorate Office katika boda hii ambao huwa wanachukua samples every time we import bidhaa zetu hapa Kenya. Swali ni ya kwamba hii ofisi hii ndio haifanyi kazi ama ndio wamepeana ripoti ya kwamba mahindi zetu ziko na aflatoxin?
Hofu yao ni kuwa huenda wakapata hasara kubwa zaidi iwapo marufuku hiyo itaendelea, huku wakitoa wito kwa waziri wa kilimo nchini Peter Munya pamoja na Rais Uhuru Kenyatta kuingilia kati.
Sio pesa ya Waganda, tumemwaga mahindi kwa mastore na wale watu tumepatia mahindi yetu hatuwajui, pengine itaisha mwezi mmoja na wapeleke mahindi zetu. Kwa hivyo tunaomba serikali iwajali watu wake.
Tulinganishe na Watanzania. Watanzania ni wanajifanyia biashara, wananunua mahindi na magari ni zao, wanaenda kutafuta oda. Lakini sisi wenyewe wa Kenya ndio tunaenda Uganda kutafuta kununua mahindi na pesa ni zetu na ni za bank. Tunaomba serikali iingilie katikati, watukubalie hata kama ni 1 week tukomboe mahindi zetu, alafu tuachane na hiyo mambo ya biashara mpaka wakati watafungua ikuwe halali.
Barua hiyo iliandikwa mnamo tarehe 5 mwezi Machi mwaka huu na kutiwa sahihi na afisa mkuu wa mamlaka hiyo Kello Harsama, kisha kuelekeza nakala nyingine kwa waziri wa kilimo Peter Munya. Marufuku haya ni pigo kubwa zaidi kwa wafanyabiashara hawa, na sasa wanatoa wito kwa serikali kupitia kwa Wizara ya Kilimo kuingilia kati na kuchukua hatua ya haraka zaidi ili kuweza kuwanusuru kabla hawajakadiria hasara. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Mtazamaji, mbali na hayo, mbunge wa